Mashabiki wa Simba elimu kwanza ndogo. Alafu pili, kuna ushabiki alafu kuna uchawa. Yaani mpira uko wazi. Ukiacha uchawa, kama wewe ni shabiki kweli, hakuna anayeshangilia kilichotokea jana. Unajua kwa hivi, si tunaandaa timu. Sio, unanielewa? Unapokuwa kwenye maandalizi ya timu haimaanishi kwamba ukifungwa wewe ni mbovu. Wewe unaandaa timu. Kama ni kufungwa, kubali ufungwe ili ujue umekosea wapi uboreshe. Sasa kwa zile gadi za Kefa Kayombo na ule Neema sijui nani ule Kibendera, unaweza ukahisi timu yako imetimia.
Yeah.
Ateba na goli 11, goli 9 sijui 8 za penati. Hapo unaandaa timu, unaandaa bomu. Na katika hizo penati hakuna penati ambayo alisababisha yeye. Penati zote alizopiga Ateba, hamna penati ambayo amesababisha yeye.
Amesababisha.
Penati zote zile kasababishiwa. Ina maana ni aina ya mshambuliaji ambaye amekaa na subiri atafuniwe ameze. Unasema unaandaa timu, una mshambuliaji kama huyo, ndugu mwandishi. Kwa tungekubali kama kufungwa tufungwe. Na mimi ndo nia yangu kwamba Simba ifungwe. Tujue tunapokosea ni wapi turekebishe. Ina maana kama tutakuwa tunagoma kufungwa, marefu anatuwekea gari. Hapo unaweza kuhisi kwamba unaenda kuwa bingwa. Na hata kama ukiwa bingwa unaweza kuhisi kikosi unacho.
Kwa hiyo waache inyeshe muone panapovuja.
Wache, yaani pashavuja kaka. Waendelee tuone matobo yako wapi tuboreshe, kwa sababu mimi pale ukiniambia mpaka leo namba 10 hatuna, forward hatuna.
Suna Mpanzu.
Mpanzu ni winga. Oya mwanangu, unapomzungumzia Mpanzu mtaje kwa heshima. Mpanzu sio mchezaji wa klasi hiyo unavyomtaja kaka. Elie
Elie Mpanzu Kibisawala.
Mpanzu Mkibisawala ni mchezaji mwenye heshima. Yaani mtaje kwa heshima kubwa. Kaka, katika mchezaji ambaye wanasema ni main roots, mzizi mkuu kwa Kiswahili, najua washabiki wa Simba hawawezi wakanielewa kiongea Kiingereza kitupu. Mashabiki ambao yani mchezaji ambaye ni main roots wa Simba ni